TV, we believe in knowledge.
Mwanafunzi yuko hapa anaitwa Gusta Urio. Yeye ana maswali mawili. Moja, anakwenda Jinju Medical, anataka kujua siku ya kuondoka. Anakwenda Jinju Medical, anataka kujua siku ya kuondoka. Sasa ninamjibu Gusta, mimi sikujibu wewe, kwa sababu nikimjibu Gusta naongelea specific Jinju Medical. Kwa hiyo jibu lake linaweza likaendana na wale wanaokwenda Jinju Medical. Iko hivi, nchi ya China, Jinju Medical iko China. Nchi ya China udahili wao wa registration huwa sio mwezi Julai wala sio mwezi Agosti. China wanaanza vyuo mwezi wa 9 kwa kawaida. Usije ukaanza kuona wanafunzi makundi kwa makundi wanaondoka Global ukasema mbona huondoki? Muda wa kuondoka bado, kwa sababu chuo chako ni Septemba. Halafu China ukienda Septemba, ikifika Septemba 20 na kitu huwa wanafunga chuo. Yaani ukifika kwanza huwa tu tunafanya registration ndani ya siku 5-6. Halafu wanaenda kwa 8 days likizo. Halafu wanafungua kati ya tarehe 2 tarehe 3 Oktoba. Jamani, tumeelewana? Sasa mtu anayekwenda China asihisi mimi nikienda paka mwezi wa 10 nitakuwa nimechelewa. Ni kitu cha kawaida kabisa kuingia vyuo vikuu vya China mwezi wa 10 na wa 11. No more. Lakini India ukienda mwezi wa 11 unakutana na pepa iko hapo mbele. Wao walianza mwezi wa 8. Jamani, sijui kama tunaelewana. Namjibu Gusta kwamba Gusta, kwa kweli labda niamue tu kukuondoa mapema, lakini kiuhalisia mimi natakiwa nianze kukuondoa tarehe 20 mwezi Septemba.
Informative TV, we believe in knowledge.